Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, tunaendelea na darsa zetu za aina mbalimbali, na hasa tukiwa tunatazama ilmu alfizia, kwa maana ilmu ya sayansi ya Qur'an. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi. Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tutakwenda kutazama tauhidul haqiqiyun, kwa maana tauhidi ya kweli. Unajua, tumezoea sana baadhi ya watu kumezeshana baadhi ya maneno. Tauhidi ni kusema la ilaha illa Allah, tauhidu arrububia, tauhidu alilahia, tauhidu alasmai wassifat. Hatukatai, ni jambo zuri, lakini ni hakika tunaweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hivyo tu, tauhidu arrububia, tauhidu alilahia, tauhidu alasmai wasifati. Hivyo tu tukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukubwa wake na utendaji wake. La, ili tumjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulipokuwa pale Ghazal Muslim School tulisoma somo linaloitwa Ajisamuna. Baada ya somo la Ajisamuna, tukaja tukasoma somo linaloitwa Midhahatul Jismi au Masnaul Jismi. Tulisoma pale Ghazali darasa la 6. Moja katika vitu vya msingi ambavyo vilivyofundishwa katika darasa hilo ni kuona miili ya binadamu na utendaji wake, na bila shaka ukituliza akili vizuri utaona ukuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo patatawala tauhidi ya kweli biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adallu ulaika humul ghafilun. Hapa naomba tuende vizuri, tuitazame hii aya alafu tuone tauhidi ni kusema tu tauhidul asma, tauhidul rububia, tauhidul ilahi uluhia, ni hivyo tu peke yake? La, pamoja na hivyo vikiwemo, lakini lazima watu wamjue muumba kupitia alivyoviumba, ndipo tauhidi ya kweli itakita katika nafsi zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema kwa hakika tutawaingiza wengi sana katika moto mkali wa Jahannama miongoni mwa majini na binadamu. Sababu ya majini na binadamu walio wengi kuingizwa katika moto wa Jahannam ni nini? Allah anasema lahum qulubun, wanayo mioyo. Mioyo hiyo kwa kuwa wanayo ina kazi gani kwao? Sikiliza, anasema Allah la yafqahuna biha, mioyo hiyo haina fiqihi.
La yafqahuna, hawatambulii maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu kupitia katika mioyo hiyo. Yani mioyo yetu sisi hatutafakar, mioyo yetu sisi hatuoni ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika aliyoyaumba Mwenyezi Mungu. Ndio maana la yafqahuna biha, sio la ya'lamuna, la yafqahuna. Weka mstari katika hili neno, alafu tutakwenda kulichambua vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema walahum a'yunun, na wanayo macho. Sababu ya kuwapeleka motoni wanadamu wengi na majini wengi wanayo macho, lakini macho la yubsiruna biha, hawatambulii matukufu ya Mwenyezi Mungu kwa kupitia macho hayo. La yubsiru, sio la yarauna biha, la yubsiruna biha, hawatambulii usahihi wa kumjua Mwenyezi Mungu wa pekee kwa kutumia macho hayo. Kumbe neno yubsirun ni tofauti na yarauna. Yarauna manake ni kuona. Ukisema yubsiru maana yake ni kuona kwa mtazamo wa ndani katika hali za namna hiyo. Tutakwenda kulitachambua pia hili neno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na sababu ya tatu Mwenyezi Mungu anasema ya kuwaingiza watu motoni pamoja na majini wengi, wanasema walahum adhanun, na wanayo masikio, lakini masikio hayo la yasmauna biha, hawayasikilizii kwa masikio haya ya manfaa yatakayowafanya wao kujua upweke wa Allah. Hawana mpango, la yasmauna. Hapa walahum adhanu, wanayo masikio. Al-adhanu ni hiki kijinyamanyama ambacho ndani yake kuna siwan, hiki ndio kinaitwa sikio. Lakini Mungu anasema la yasmauna biha, yani hawasikilizii kwa kupitia hayo masikio. Kumbe kuna sehemu inayosikia na sio sikio. Unaona kazi hapo. Lakini Mwenyezi Mungu mbele anasema ulaika kal an'ami bal hum adallun, anasema hawa wenye sifa hizi wana mioyo, mioyo haina fikihi, wana masikio, yani wana macho, macho hayaoni katika kina cha yale aliyoumba Allah subhanahu wa ta'ala, na wana masikio lakini hayasikii yale ambayo wakiyasikia watajua upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah anasema ulaika kal an'ami bal hum adallu, wao ni kama wanyama, na bali hawa watu wa namna hii wamepotea zaidi kuliko hata wanyama, kwa sababu wanyama ndio wako zao hivyo hivyo. Lini ulimuona mbuzi kaamka anatafiti kujua kwamba mwanadamu anaishije, maisha yake yapoje? Lini ushai kuona hicho? Kwa hiyo ulaika kal anami. Kwa hiyo mtu ambaye hana utafiti, hataki kujua dunia yake inakwendaje, hataki kujua mwili wake una utendaji gani, Mungu anasema ulaika kal anami, hao ni kama wanyama tu, tena balhum adallu, isipokuwa na hawa watu wamepotea zaidi. Mbele anasema ulaika humul ghafilun, na hao ndio waliojisahau. Ukisikia mtu kajisahau, maana yake anajua, ana nafasi ya kujua, ndo maana yake, lakini hakuchukua fursa ya kutaka kujua, ndo maana kajisahau. Alaka ya maneno ya mwisho inatuonyesha kumbe tunatakiwa kufanya tafiti nyingi sana ili mambo yaweze kwenda vizuri. Sasa tulipokuwa pale Ghazali Muslim School kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda, Allah ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, tulisoma somo linaloitwa Ajisamuna, miili yetu. Miongoni mwa yale ambayo tulopata kuyabaini ni hiki kinachoitwa alqalbu, moyo. Moyo una uwezo wa kufanya wewe ukajua tauhidi ya kweli. Tauhid maana yake ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukuu wa uumbaji wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nini moyo? Tunasema kwanza huu moyo, waznul qalbi, uzani wa moyo, yani uzito wa moyo wa huyu mwanadamu hawali takriban unafikia gramu 312. Uzito wa moyo wa mwanadamu ni gramu 312. Hajmuhu, lakini ile hajmi yake, kwa maana ukubwa wake, namna ulivyo moyo, fi qabdatil yadi, ukubwa wake ni kiasi cha kushika tu na mkono, kiganja cha mkono.
Ndio moyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba katika hali ya namna hii. Tunayafahamisha haya ili tumuone aliyoyafanya haya ni nani. Allahu wahidul ahadi, ni Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee. Ukiyajua haya yanafanyika ndani ya mwili wako, wallahi utaona kuna haja ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu wa kweli katika aliyoyafanya yanayojiri katika mwili wako. Tunaenda sawa sawa hapo. Lakini kadhalika tablughu darabatu qalbi arrajuli, lakini anaweza kufikia mapigo ya moyo wa mwanamume, mapigo ya moyo wa mwanamume hawali takriban yasiyopungua mara 60 mpaka mara 80 kwa dakika moja. Tunaenda sawa sawa? Yani mapigo ya moyo kwa mwanamume, yani katika kila dakika yanapiga mara 60 mpaka 80 dakika kwa dakika hizo, yani kwa dakika moja. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo ukiyajua kwamba kila dakika moyo wangu unapiga mara 60 mpaka 80, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayati liulil albabi alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Allah anasema ukitaka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia tofauti za usiku na mchana, anza kutafiti hapo. Je, usiku unakujaje? Mchana unaondokaje? Hapo anza kukaa hapo kwanza. Usione tu usiku umekuja umeondoka, lazima ujue kuna matirio gani anafanya mchana uje, matirio gani anafanya usiku uondoke. Hapa utabaini kwamba katika jua ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijalia linatoa mwangaza, mwangaza ambao unakuja hapa ardhini, utabaini katika ile al-indimaju nawawi, milipuko ya nyuklia katika jua, utabaini kuna al-ashia, mionzi ya gama na mionzi ya cosmic ambayo inatoka huko inakuja kwa kasi sana na inatembea kilomita 300,000 kwa sekunde moja kuja katika ardhi. Yani mpaka sisi tunapata mwangaza hapa ardhini, manake jua lishachomoza kwa dakika 8 mpaka dakika 9 ndio tunapata mwangaza hapa ardhini. Sasa jiulize, aliyoyafanya haya ni nani? Kwa hiyo ukitaka kumjua Mwenyezi Mungu, angalia mabadiliko ya usiku na mchana. Sawa? Lakini kadhalika vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na waja bora wa Allah ni wale ambao wanamdhukuru Allah. Kumdhukuru sio kusema tu subhanallah subhanallah, yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'ud, wakiwa wamekaa au wamesimama, wanachofanya ni kutafiti ukuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ala junubihim, na hata wakiwa wamelala, wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wanatafakar. Kutafakar ni nini? Hebu tujiulize tu swali la kawaida. Leo mimi natafakari uumbaji wa mbingu na ardhi, nimelala tu hivi nafikiria kwamba uumbaji wa mbingu na ardhi ndio nini? Yatafakkarun maanake wanatafiti kutokana na mambo yaliyo mbinguni na ardhini katika hali za aina kadhaa. Wakati tunatafakar katika hali za namna hiyo, maanake tujue viumbe wa Allah. Kwa leo tunafahamu ya kwamba mapigo ya moyo kwa mwaka yanapiga takriban mara 40 milioni mara milioni 40. Bila shaka ukiyajua haya unaona tauhidi inavyokita katika nafsi ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa kullu nabdatin, na kila yani lile pigo moja la moyo, moyo unapiga pa pa pa. Sasa kila lile pigo moja la moyo lile, yadkhulu alqalbu hawali rubu ritli min ad-dam, yani moyo unaingiza takriban robo lita ya damu katika moyo wa huyu mwanadamu. Ile mapigo ya tunaona anaenda pa pa, manake robo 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 robo, hivyo ndo maana yake. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo moyo kila pigo moja unaingiza rubu ritlin, robo lita minadamu ya damu katika huu moyo wa mwanadamu. Wayadhahu fi yaumin wahidin, na moyo unasukuma ndani ya siku moja, unasukuma damu takriban galoni zisizopungua 2200 ndani ya mwili wako kwa siku hii moja.
Moyo unasukuma damu katika mwili wako galoni ngapi? 2200 ndani ya siku hii, masaa 24 hayo, katika hali za aina kadha. Lakini wa hawali 6 wa 50 milioni galon, lakini kadhalika na galoni hiyo ni sawasawa, yani tunasema ni sawasawa na galoni milioni 56 ala madha hayat biakmaliha, kama mwanadamu atakaa na moyo wake ukiwa unapiga ndani ya mwaka mmoja. Mwaka mmoja maana yake moyo unakuwa umesukuma damu katika mwili wako takriban magaloni yasiyopungua milioni 56. Milioni 56 hii ni sawasawa na, yani sawasawa na zile swimming pool za kuogelea zinakuwa 50. Swimming pool 50. Hebu chukua ile swimming pool 50, alafu biidhnillah subhanahu wa ta'ala zile ndo ziweke katika utaratibu wa moyo wako umefanya kazi katika mwili wako. Haumuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya namna hii? Bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad dhara'na lijahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Allah anasema atawatia motoni majini wengi na wanadamu wengi kwa kuwa wanayo mioyo, lakini mioyo hiyo la yafqahuna biha, haina fiqihi, haichunguzi mambo, haitafiti mambo, haibaini mambo, wamekaa kaa tu. Akipata chakula anakula, analala, habari yake imekwisha. Zaidi ya hapo atasoma kurasa zake mbili tatu, tena kurasa zenyewe haendi ndani, anaishia juu juu. Shekhe mkubwa, mwanachuoni mkubwa, wengine hawajui, yeye ndo anajua. Basi ni mtihani mkubwa katika mazingira kama haya. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila lenye kheri. Ndugu zangu, nafikiri hapa sasa tunamuona Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wengi katika sisi hatujui yanayopitika katika miili yetu, wallahi hatujui. Na ndio maana pale Ghazali Muslim School tulikuwa na masomo ya namna hii, ili kumjua kweli mwanadamu, kuwajua viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishayajua hayo, wallahi nafsi yako utaiona automatically inamjua Allah subhanahu wa ta'ala na ukuu wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Leo hapo mmesema subhanallah kusikia haya, lakini je, kabla ya hapo yalikuwa mnayafahamu? Kama mlikuwa hamyajui haya yanafanyika ndani ya nafsi ya miili yetu. Leo muulize mtu, je, kwa siku wewe hii hewa unayovuta kwa siku unavuta mara ngapi? Nafikiri hapa mtu utaona tunatazamana tu, lakini ukimuuliza, je, wakati unavuta hii hewa inapitia katika hatua ngapi? Hakuna anayejua. Utamjuaje Mwenyezi Mungu? Lakini tauhid, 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 tauhidi ni sisi kuwasoma viumbe wa Allah na kutafakari, tutabaini ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani thabiti ya muumbaji aliyoyafanya hayo itakita katika nafsi zetu, na sio neno tu jepesi kabisa, tauhidi, tauhidi, neno jepesi tu. Hii neno ni zito jamani, lina uzito, ndio ambayo limesimamisha mbingu na ardhi. Alafu hiyo jepesi jepesi tu hivi, karude kadogo tu hivi, basi tauhidi. Tena wengine ndio tunaambiwa sasa hatulinganii tauhidi. Sasa tukiangalia wale ambao tunasema hawa wanalingania tauhidi, wallahi hatuzioni hizo tauhidi, tunaona maneno tu, lakini kwa tauhidi hatuioni. Sheikh Faisal, tuko sawa sawa? Kwa mfano mtu anakuambia tauhidi, tauhidi nini? Kumlingania mtu aseme la ilaha illa Allah, bas. Akishasema la ilaha illa bas, tauhidi imetimia. Ni kweli inaweza kuwa ndio hivyo tu? Si kweli. Maana yake hapa hii tauhidi inatuhitaji tufanye tafiti, tujue kwa nini Mwenyezi Mungu amekuwa ni mmoja wa pekee, mmoja, na katika huu mmoja wa pekee matendo gani aliyoyafanya ambayo kwayo yatanifanya nione subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar, umetakasika Mola wangu kwa haya ambayo yanayofanyika ndani ya mwili wangu, mi mwenyewe silipii chochote kufanyika kwa haya. Bila shaka Mwenyezi Mungu mmoja wa pekee umetakasika katika hali ya aina kadha. Kwa hiyo jambo la msingi ndugu zangu, Tusomeni sana masomo, tuyasome katika mifumo hii ili tuijue vizuri dini yetu, tujue vizuri tauhid na tujue vizuri mambo yalikuwa mengi kabisa. Allah warehemu mashekh zetu na walipe jazaa njema, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, na Allah atujalie nasi pia tuwe tumefikisha pale ambapo alipotuwezesha Allah inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.